Kutotoa fedha, unakuta baadhi ya misikiti wanakuwa bado wanadai fedha na hesabu inakuwa inasoma kwamba walishapokea, lakini baadhi ambao walikuwa wamenunua vitu vile vya mnada wamechukua kwa mkopo, hawajalipa. D. Ofisi ya kata kutumia fedha zake kwa kuendeshea ofisi hasa stationery badala ya kufanya shughuli husika. Mapendekezo: fedha za tathmini kwa leo hii, kabla ya mambo mengine, tulikuwa tunaomba ziweze kurudishwa kwa gharama zilizofanyika ili ofisi iendelee kutengenezwa. Mapendekezo haya. Katika harakati hizi tunaomba kila siku ya kukabidhiwa fedha msikiti husika kuwe na kiwango kinatolewa kwa ajili ya kuendesha shughuli za kiofisi. Pia kuna shughuli zinazofanyika za kidini, mfano sala za Idi, maandalizi yake mpaka fedha ikopwe. Je, siku tukikosa mkopeshaji tutafanya shughuli gani? Safari za kidini katika kata yetu zinakuwa nzito kufanyika kwa sababu hatuna gharama labda pengine ya kununua mafuta. Kwa hiyo tunaomba kuwe na fungu linatoka maalum kwa ajili ya kuendeshea ofisi. Hitimisho, jambo hili la kuleteana maendeleo liendelee na liongeze kasi. Viongozi katika mikutano ya nje wawahamasishe Waislamu kujumuika katika harakati hizi. Hii ndio taarifa. Sasa kuna jinsi misikiti ilivyochangia. Jedwali la michango ya waumini kupitia misikiti ya awamu ya sita. Albashir wao wamechanga shilingi 152,000 katika mzunguko mzima. Mufti Issa Shaaban Simba wao wamechanga 1,549,500. Takwa wao wamechanga 572,000. Istikama wao wamechanga 635,000. Ndala Rahman wao wamechanga shilingi 885,500. Nurul Huda wao wamechanga 674,000. Madina wao wamechanga 667,000. Kadiria wao wamechanga 529,500. Muumini wamechanga 671,500. Rahmani Mwalugoi wamechanga 427,000. Ofisi ya kata 219,000. Jumla ya fedha zilizochangwa kutoka misikitini 6,682,000. Kuna harambee na mnada vilivyofanyika. Minada ilikusanya shilingi 625,000. Harambee walikusanya milioni 505,500 na wahisani walituchangia 940,500. Jumla iliyochangwa kwa harambee, wahisani na minada ni shilingi 2,710,000. Mapokeo ya misikiti ilivyopokea kutokana kila wiki. Albashir Ndala wao walipokea shilingi 544,000, ikiwa kutoka misikitini 488,000, kutoka minada 20,000, fedha kutoka harambee 32,000, muhisani 4,000, jumla 544,000. Masjid Mufti Issa Shaaban Simba Majengo, fedha kutoka katika misikiti 486,000, fedha kutoka minada 100,000, fedha kutoka harambee 164,200, jumla 750,200. Masjidi Takwa Ndala, fedha kutoka katika misikiti 531,000, fedha kutoka minada 47,000, fedha kutoka katika harambee 37,000, jumla 615,000 walizopokea. Masjidi Istikama Lubaga, fedha kutoka katika misikiti 524,000, Harambee 54,000, jumla walipokea 578,000. Masjid Rahamani Bondeni, fedha kutoka katika misikiti 608,500, fedha kutokana na mnada 615,000, fedha kutokana na harambee 12,100, fedha kutoka kwa wahisani 34,000, jumla 716,100. Masjid Nurul Huda viwanja vya Mwadui, fedha walizopokea 682,000 kutoka katika misikiti, fedha za mnada 90,000, fedha za harambee 48,000, fedha za wahisani 127,000, jumla 947,500. Masjidi Madina Ndala Masekelo, fedha kutoka katika misikiti 586,000, za mnada 61,000, harambee 26,750, jumla 673,750. Masjidi Kadiria Ndala Msufini, fedha kutoka katika misikiti 600,000, fedha ya mnada 94,000, fedha za harambee 23,500, fedha za wahisani 405,000, jumla 1,122,500. Masjidi Mumin Mwasele Matangini, fedha kutoka katika misikiti 712,000, fedha za mnada 61,000, fedha za harambee 10,050, wahisani 370,000, jumla walipokea 1,115,153,050. Masjid Rahamani Mwalugoi, fedha kutoka misikiti 905,000, fedha ya mnada 51,500, fedha ya harambee 59,400, jumla 1,015,900. Ofisi ya BAKWATA kata walipokea kutoka katika misikiti 587,000, fedha za mnada 28,000, fedha za harambee 22,300, jumla 637,300. Hivyo jumla ya fedha yote iliyopatikana katika mzunguko wa awamu ya sita ni 9,053,000. Samahani, kuna misikiti nafikiri nilikuwa sikusoma vizuri, nilikuwa nimeruka. Na msikiti nakumbuka haikuwa imesomeka, sijui kama nimemaliza yote. Naomba nianze mwanzo kabisa ya misikiti. Kuna misikiti mingine nilikuwa nimeruka sikuisoma. Mufti Issa Shaaban Simba alikabidhiwa 750,200. Kazi walizofanya ni kumalizia kulipa deni la milango ya vyoo akina mama ya aluminium ambayo wamelipa shilingi 470,000. Zilizobaki deni, kwa hiyo milango ya aluminium wameshamaliza kulipa, walizonazo mkononi 280,000. Masjidi Takwa walipokea kiasi cha shilingi 615,000. Wamemalizia kulipa deni la mbao walizokopa kwa ajili ya kuwezekea madrasa. Wamelipa shilingi 484,100. Fedha walizobaki nazo 130,900. Istikama walipokea shilingi 578,000 ambazo wamemaliza kulipia mbao na bati kwa ajili ya kuwezeka darasa. Fedha walizobaki na 25,000. Kwa hiyo kazi iliyobaki saizi ni kupiga tu, kwa sababu vifaa vyote wanavyo tayari. Rahmani Ndala, fedha zilipokelewa shilingi 716,100. Wamepiga lipo madarasa na kupiga rangi, na kazi inaendelea kupiga rangi ofisi ya msikiti na kuweka ceiling board kwenye ofisi na madrasa, na baadaye ni kutenganisha upande wa kina mama na kina baba, maanake pako wazi tu. Nurul Huda walikabidhiwa shilingi 947,500. Kazi ya ujenzi wa msikiti inaendelea vizuri sana. Tofali ziko kozi 9 kuzunguka boma lote la msikiti, na wanataraji kuweka bimu ambazo ziko 28 kuanzia kozi ya 4 ambapo walikuwa wameziishilia kupandisha mpaka kule juu. Wanahitaji ushirikiano mkubwa wa waumini na waumini wote wa kata ya Mufti.
Wanajituma vilivyo huko kwa wao, wanafahamu ni nini wanachokifanya. Balance walionayo mkononi ni 140,000. Madina Ndala wamepokea shilingi 673,750. Wamenunua nondo, kokoto, mchanga, simenti na wameshaweka lenta kuzunguka jengo zima. Fedha walizonazo balance ni shilingi 99,000. Kadiria Ndala, hii ni ripoti nafikiri ndio kwa msikiti ambao sikuwa nimesoma.